Leo tunao furaha kuwatangazia kwamba kazi ya baada ya kukamilisha utaratibu wa michakato ya wanafunzi waliomba mikopo, kuwachakata kwa makini sana ili kuhakikisha kwamba wale wenye vigezo, wenye sifa wanapangiwa mikopo. Kazi hiyo imetimia leo na majina ya waliopangiwa mikopo sasa yako tayari. Kinachofuatia sasa kuanzia leo ni kupeleka pesa za malipo ya wanafunzi kulingana na utaratibu wa vyuo tofauti. Kwa hiyo tunao furaha kuwatangazia kwamba baada ya kuwa tumepokea udahili, taarifa za udahili kutoka kwa wenzetu wa TCU, tumechakata na wanafunzi wa mwaka wa kwanza, hao ni wanafunzi wa mwaka wa kwanza wapatao 47,305. 47,305 wa mwaka wa kwanza tu, hawa ni wanafunzi wapya wamepangiwa mkopo. Na lengo la mwaka huu wanafunzi wa mwaka wa kwanza watakaopangiwa mkopo ni 54,000. Kwa hiyo kiasi kidogo kilichobaki kitatangazwa katika siku kama siku 4-5 zijazo. Kwa hiyo 47 wamekwisha pangiwa mikopo mwaka wa kwanza, na fedha waliopangiwa hawa 47,000 ni bilioni 150 watalipwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Kati ya hao, kitu kingine ambacho ni I think the good news pia ni kwamba idadi ya wanawake wasichana waliopangiwa mikopo imeongezeka, inazidi kuongezeka kwa miaka yote mfululizo. Mwaka jana wastani ilikuwa ni kama asilimia 37 hivi na 6, sasa hivi mpaka sasa ni asilimia 42. Vyuo vinaanza kufunguliwa tarehe 23. Kwa hiyo kuanzia sasa na kabla vyuo vijafunguliwa, hawa wote wa mwaka wa kwanza 47,000 waliopangiwa mikopo pesa yao itakuwa chuoni, lakini na wanafunzi 44,600 hawa ni wale wanaoendelea mwaka wa pili, wa tatu, wa nne na watano ambao taarifa zao za matokeo zimeshatufikia na wao wamepangiwa.